Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema kiongozi bora ni yule anayepata ridhaa ya wananchi bila kutoa rushwa na kwamba kiongozi yeyote anayepatikana kwa rushwa kamwe hawezi kujali maslahi ya wananchi wake. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Slaa ambaye amepokelewa kwa maandamano na wananchi wa Arumeru Mashariki na kuhutubia mkutano wa hadhara kwa lengo la kumwombea kura mgombea wake, amesema akiwa mwenyekiti wa hesabu za serikali za mitaa alibaini ubadhirifu mkubwa katika halmashauri hiyo, hivyo akawaomba wananchi hao kumchagua mbunge wa Chadema akasimamie kikamilifu fedha za miradi ya maendeleo.
Kumwomba mbunge leo ni kwa sababu ninayemwomba nina imani katika roho yangu, nina imani katika dhamira yangu kwamba ni mtu anayeweza kuwasaidia wananchi wake, si kwa propaganda, kwa sababu ni mtu anayesimamiwa na chama makini Chadema. Niliyoyaona Arusha na Meru yanatisha.
Bwana Samuel Nassari ambaye ni baba mzazi wa mgombea ubunge kupitia Chadema amejitokeza katika mkutano huo na kueleza kusikitishwa na taarifa zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa CCM kuwa hakumpa ridhaa mtoto wake wa kugombea sababu ni mtukutu, ambapo amekanusha taarifa hizo huku akimwombea kura mtoto wake.
Shule ya msingi hajapewa suspension, akaenda Bagamoyo Sekondari O level hakupewa suspension, akaenda A level Tabora Boys hakupewa suspension, akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam akamaliza digrii yake pale hakupewa suspension. Lakini alikuwa mtetezi wa wanafunzi wenzake, hilo nililitambua.
Kwa upande wake, meneja kampeni wa chama hicho katika kampeni hizo za uchaguzi amewaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa, hasa uchaguzi huo wa Arumeru Mashariki ili ufanyike kwa amani na utulivu na wana Arumeru wapate mgombea wanayemtaka.
Wakati wa kulalamika kila siku, kulalamika rushwa, ufisadi, nini, umekwisha. Sasa tuchukue hatua, tuchukue hatua. Ni fisadi, haki yake apewe. Ni mwizi, haki yake apewe.
Kuna kitu kinanishangaza, wanaacha kufanya vitu vya maana, leo wako kwenye chuo kwa wanafunzi, wanakwenda sekondari kugawa rushwa. Kama unamfundisha mtoto kupokea rushwa kazini, utamkataza?
Naye mgombea ubunge huyo Bwana Joshua Nassari akihutubia katika mkutano huo uliofanyika katika kata ya Keri amewaomba wananchi wampe ridhaa na kuahidi kuwatumikia kwa nguvu zote, kwani anayafahamu matatizo ya Arumeru hasa ya elimu, kwani yeye pia alisoma katika wakati mgumu.
Kaeleza kwamba watu wa Arumeru Mashariki hatuhitaji ashuke malaika Gabrieli aje atuambie matatizo tulionayo ni kwa sababu ya chama cha Magambo. Leo mwaka mmoja na nusu umepita, sikiliza, mwaka mmoja na nusu umepita, mliambiwa maisha bora kwa kila Mtanzania kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi. Mwaka mmoja umepita, maisha yanazidi kutupiga.
Kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.